Nikukaribishe msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi katika sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli. Baada ya kuitazama sehemu ya pili, sasa tunaitazama sehemu ya tatu. Ni kipi ambacho kinaendelea? Basi endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli, sehemu ya tatu. Nikiwa na shangaa niliona waandishi mbalimbali kutoka vyombo mbalimbali vya habari wakikimbilia sehemu moja, na baada ya hapo niliona wamemzunguka mtu mmoja wakimhoji, huku wengine wakimpiga picha pamoja na video. Hapo nikajua kiongozi wa serikali kawasili akihojiwa. Nilisogea karibu nipate kujua ni kiongozi gani, maana walikuwa wakimpigia makofi wakati majanga yametokea, watu wamekufa, halafu wanampigia makofi. Nilisogea hadi katika umati ule mkubwa nipate kushuhudia wanayempigia makofi na kumhoji. Niliposogea karibu kabisa, sikuamini kumwona yule kaka muuaji ndiye anayepigiwa makofi. Lakini yule kaka aliponiona aliacha kuongea na kuja kwangu akilia kwa nguvu, akiniita jina langu akisema, "Queen mama, mama," huku vyombo vyote vikituchukua. Nilishikwa na mshangao kwa ile hali iliyonikuta, maana sikutegemea kama itakuwa vile. Waandishi wa habari walizidi kutuchukua picha nyingi pamoja na video. Yule kaka alizidi nikumbatia huku akilia kwa uchungu, huku akiwa ameikamata nguo yangu kwa nguvu nyuma ya mgongo wangu. Lakini akili yangu yote ilikuwa ni kujua kama mama yake kasalimika au la, maana aliishia kutamka tu mama. Sikupata jibu zuri toka kwake. Nilisubiri aniachie ili nipate kujua mengine yanayoendelea pale hospitalini. Taratibu alianza legeza mikono yake kwa kuniachia, kisha kutoka kabisa katika mwili wangu na kurudi nyuma kidogo kama hatua moja, kisha kuniangalia kwa huzuni. Cha ajabu, alianza kuondoka taratibu eneo lile bila kusema chochote, huku waandishi wakizidi kumgasi kwa maswali, lakini hakutaka sema chochote. Ndipo askari polisi walipoingilia kati kwa kumtenganisha na wale waandishi, kisha kumpakia katika gari na kuondoka naye, huku mimi nikibaki kushangaa ile hali. Lakini waandishi wa habari hawakuchoka. Niliona lundo lile la waandishi wa habari wakikimbia wakija upande wangu kutaka kuja kunihoji maswali, na nikajua ni ile ya yule kaka muuaji. Aliponikumbatia ndiyo imewajaa maswali mengi ya kutaniuliza niko naye kivipi. Kuona vile nilijikuta na wakimbia, huku wengine wakisema, "Madam, subiri subiri tukuhoji kidogo." Lakini sikutaka wasikia. Nilizidi kukimbia kuelekea nje ya geti kuu, huku nao wakizidi kunifata. Nilifanikiwa kupata usafiri wa bodaboda, nikakwea upesi na kufanikiwa kuwakimbia wale waandishi, huku kiroho kikinienda mbio. Nilirudi tena hotelini kwangu, nikakwea lifti mpaka sehemu ya chumba changu, nikaingia ndani huku kijasho chembamba kikinitoka. Nilichokifanya, nilifunga mlango vizuri na kurudi kwenye kiti, kisha kuchukua ile pombe iliyowekwa kitandani kwangu na yule muuaji kabla ya tukio kutokea. Nilianza ishusha taratibu huku nikimuwaza yule kaka kwa kumpoteza mama yake aliyetokea kunipenda niwe mkwe wake. Nilisimama na kutoka nje katika kibaraza changu cha juu ambacho kiko nje ya chumba changu na kuangalia chini ya ghorofa, lakini nilimwona mtu aliyevalia nguo nyeusi akiingia kwenye lile jiko la kutengeneza supu ya nyama za watu. Yule mtu aliendana na yule kaka muuaji, japo huyu alikuwa na mwili zaidi. Nilimwangalia kiumakini, alikuwa hajabeba chochote. Ndipo upesi nilitoka chumbani kwangu mpaka chini ya hoteli. Hapo ilikuwa ni usiku. Nilishuka mpaka chini kabisa na kupitia kichochoro kidogo cha nyuma ya hoteli bila mtu kuniona. Nikakaribia eneo la lile jiko huku nikiwa peku. Niliinama chini chini hadi katika dirisha dogo la nyuma ya jiko lilikuwa wazi na kutaka kumshuhudia yule mtu anafanya nini usiku ule. Kuinua kichwa niliona akiongea na simu. Sikujua anaongea na nani, lakini niliweza tambua yule mtu alivyoongea kwa kusema, "Pole sana rafiki yangu na msiba wa mama yako. Nishafika jikoni Moses, na mzigo upo wa kutosha. We kafanye mazishi ya mama yako. Huku kuna mizigo mipya inakuja, ila hapa nilivyoangalia naona imebaki michache." Baada ya kusikia vile, Nikajua anaongea na yule kaka muuaji, na kumbe anaitwa Moses, maana sikumfahamu jina zaidi ya sura yake tu, wala mama yake hakuweza niambia jina la mwanae. Yule mtu aliyekuwa jikoni baada ya kumaliza kuongea na simu alikagua kagua mafriza ya kuhifadhia nyama, na baada ya hapo aligeuka nyuma. Mama yangu, sikuamini kuona ile sura. Alikuwa ni mfanyakazi wa mochwari mtunza maiti hospitalini kwetu. Tena ni kijana mpole sana na wa dini kuliko, muda wote ni wa kutoa tabasamu. Kumbe ndiyo matendo yake haya. Sikuamini jina lake tena, anatambulika kwa jina la Peter. Nikabaki natetemeka. Yule kijana mtunza maiti alitoka katika lile jiko na kufunga mlango wa jiko, kisha kwenda zake pasipo kujua hili dirisha dogo wamesahau kufunga. Niliingia mle jikoni na kuwasha tochi ya simu yangu na kuyaendea yale mafriza ya kuhifadhia mnyama. Nilichokiona, nyama za watu, matiti ya watu, mikono na miguu ya binadamu, pamoja na mchanganyiko wa nyama zingine za wanyama wa kawaida. Miguu ilibaki ikitetemeka kwa kukosa nguvu, huku nikihisi mwili mzima kulowa jasho. Nikiwa nashangaa, mara simu yangu iliita tena namba ngeni. Nilipokea kwa uoga, lakini cha kushangaza alikuwa yule kaka muuaji, maana sauti yake nilishaimaki. Nilishangaa akiniambia, "Hello mami, niko chumbani kwako, uko wapi?" Tena akiongea kwa sauti ya upole. Kusikia vile nilikimbia upesi mpaka dirishani nikatoka. Cha ajabu, nguo ilishika katika nyavu ngumu, huku kichwa na tumbo vikiwa nje ya dirisha. Nilishuhudia dirisha la chumba changu kwa mbali taa zikizimwa. Hapo nikahisi anatoka nje yule muuaji. Mara simu yangu ikaita tena, nikapokea alichokisema. Nateremka mara moja chini, ila narudi tena nikueleze kuhusu mpangilio wa mazishi. Sifiki mbali, nafika jikoni, nimesahau kufunga dirisha moja hivi. Nilijitahidi kujinasua kutoka katika lile dirisha, lakini jitihada zikigonga mwamba. Niliona kifo kimewadia. Nikaanza kujuta ni kwa nini nilikuja mahali pale kufuatilia mambo ya watu yasiyonihusu. Kwa mbali niliona mtu akiwa anakuja huku akishika njia ya kuja huko jikoni. Nilipoangalia vizuri niliweza kumtambua ni Moses, yule kaka muuaji, kuwa ni yeye ndiye anayekuja sawasawa na maelezo aliyotoa kwenye simu yalikuwa ni sahihi. Nilipoona vile sikutaka nikutwe kizembe. Nilitumia nguvu zote huku nikisikia michubuko katika mwili wangu kutokana na dirisha lile kuwa ni dogo kupita mtu kama mimi kirahisi. Yule muuaji akiwa anazidi kusogea, mara niliona akipokea simu yake na kusimama kwa dakika kadhaa, na baada ya hapo niliona akirudi alikotoka tena kwa kukimbia na kusahau kuja kufunga dirisha la huku nilikokwama. Nilivuta pumzi na kushukuru Mungu kwa kunitoa katika mikono ya huyu kaka mwenye roho ya kinyama. Nilizidi pambana kujinasua, na hapa sikuwa na papara tena. Nilijinasua taratibu na kufanikiwa kutoka nje kabisa ya dirisha na kujifutafuta vumbi kutoka mwilini mwangu kwa kuhofia kujulikana na yule kaka kama tukionana naye ghafla. Niliondoka kwa kunyata huku nikiwa na hofu kubwa ya kuonana naye njiani, maana kulikuwa na njia moja tu ya kurudia chumbani kwangu tokea jikoni. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuvuka ile njia. Wakati nataka kuingia ndani, mara kuna gari iliyozibwa kote muundo wa Hiace iliingia taratibu huku ikiwa na mwanga hafifu, na mara mlango wa mbele ulifunguliwa. Walishuka watu wawili waliovalia masweta yenye kofia za kufunika vichwa vyao wasionekane sura vizuri, huku wakielekea mlango wa nyuma ya Hiace. Kuona lile tukio, nilijificha katika nguzo moja ya ghorofa kushuhudia kinachoendelea, lakini hapo hapo niliona gari nyingine iliingia aina ya Benzi nyeusi. Niliitilia shaka ile Benzi kama nimewahi iona sehemu, lakini nikaacha nione nani anashuka katika ile gari, huku wale watu wawili wakielekea mlango wa Hiace wa nyuma na kufungua. Nilishangaa wakitoa masanduku kama majokofu ya kuhifadhia vitu visiharibike mapema. Nilishuhudia wakibeba lile jokofu la kwanza, kwa maana lilikuwa kubwa na kuwapa tabu kidogo kulishusha, maana walikuwa wawili.
na kufanikiwa kushusha mpaka chini. Wakainuka kwa kujinyosha viuno vyao kwa uzito wa lile jokofu. Ndipo waliporudi tena kuchukua jokofu la pili, lakini wakati wakilishusha liliwazidi nguvu na kuanguka chini, kisha mfuniko wa lile jokofu kufunguka na kusababisha vitu vilivyokuwa ndani ya lile jokofu kumwagika chini. Sikuamini nilichokiona, ilikuwa ni viungo vya watu, huku mapaja ya watu ya miguu ikiwa ndiyo mingi. Kitendo kile cha kumwagika vile viungo vya watu, ndipo mlango wa nyuma wa gari aina ya Benzi ulifunguliwa, akatoka mtu mmoja nisiyemtambua vizuri, lakini nilipomwangalia vizuri sikuamini kumwona mkuu wangu wa hospitali ninayofanyia kazi, tena imetoka kuungua moto muda si mrefu, naye anajishughulisha na hii biashara ya kufanya nyama za watu kuwa supu. Mkuu wangu wa hospitali alishuka na kuwafuata wale vijana, akaanza kuwapiga makofi kwa uzembe waliofanya, huku akiwataka wazoe zile nyama upesi na kurudisha sehemu yake ya jokofu, huku akichukua simu na kufanya mawasiliano na mtu fulani. Kwa kile kitendo niliona binadamu wote hawaeleweki. Kwa jinsi ninavyomfahamu yule mkuu wangu wa kazi, ukarimu wake, nilichofanya ni kuchukua picha na video ya lile tukio analolifanya mkuu wangu wa kazi na wale watu wawili wa biashara ya kuuza nyama za watu. Nilisogea hadi karibu, nikasimama kidogo kupiga picha ya kwanza. Kumbe simu nilisahau kufunga flashlight, ikatoa mwanga mkali na kusababisha mkuu wangu wa hospitali kugeuka. Tukagongana uso kwa uso na wale watu wawili wakaacha kuzoa nyama na kusimama wakinishangaa. Macho yalinitoka huku miguu ikinitetemeka kwa hofu. Mkuu wangu wa hospitali alinitolea macho makali huku vidole vyake vya mikono vikimtetemeka kwa hasira baada ya kujua wamegundulika tena nimewapiga picha. Ndipo mkuu wangu alianza nyanyua mguu wake taratibu huku akianza nijia. Mkuu wangu wakati ananisogelea, ghafla mwanga wa taa toka mbali ulikuwa ukija mahali pale waliposimama mkuu wangu na watu wake. Kitendo kile cha gari lingine kuwasili mahali pale lilimfanya bosi wangu kurudi upesi ndani ya gari pamoja na wale watu wawili kurudi ndani ya gari yao, kisha wakaondoka upesi huku wakiwa wameniacha pale jasho likinitoka mwili mzima. Nilishukuru Mungu kwa kuniokoa kutoka kwenye mikono ya wauaji wale. Nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini mkuu wangu amejiingiza katika ile shughuli ya kuuza nyama za watu kwa ajili ya kutengeneza supu? Ndipo nikajua watu wengi hususan matajiri walipendelea kuja kunywa supu mahali pale. Kumbe walijua nini kinachoendelea, na supu ya mahali pale iliuzwa kwa bei ghali sana na wateja walikuwa wengi sana. Ndipo nilipotambua mji ule si mzuri kwa kuishi. Nikiwa mawazoni bado nimesimama eneo lile, mara meseji iliingia tena, namba ngeni. Nilipofungua nilikutana na ujumbe ukiniambia, najua umejua siri zangu, mimi na wewe hatuna ubaya wowote ule, ila futa picha ulizopiga nawe utakuwa salama, na kesho na kuhitaji ofisini kwangu asubuhi na mapema kabla sijaenda kuzika mama wa rafiki yangu. Yale maelezo nilijua ni bosi wangu wa kazi, huku nikishusha pumzi nzito na kuingia ndani ya hoteli. Nilirudi chumbani kwangu huku nikiwa na hofu na mazingira ya pale, kwani nilikosa imani hapo tena. Niliingiza mkono katika mfuko wangu wa koti, nikachukua simu yangu na kurejea zile video za yule mama kabla hajafa na kutizama alivyokuwa akinisihi niolewe na mtoto wake ambaye ni muuaji. Niliona kama kizungumkuti kwa upande wangu, huku nikizima simu yangu kabisa na kubadili nguo na kujilaza kitandani, usingizi kunipitia. Kulipokucha niliamka mapema kabisa, nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kuona na bosi wangu, lakini ujumbe uliingia tena katika simu yangu na kusema, toka nje, kuna gari nyeusi utaiona hapo, haina mtu na funguo yake ipo ndani na milango ya gari haijafungwa. Ingia, washa gari, usije tena ofisini. Njoo katika fukwe za bahari panaitwa P-Suite. Pembeni yake kuna hoteli kubwa inaitwa Grand Pearl. Utapokelewa hapo. Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli. Je, Queen ataenda kumuona bosi wake? Na ni kipi ambacho bosi wake anataka kumwambia baada ya kumgundua anajihusisha na biashara Ya kutengeneza supu za nyama za watu. Usikose kufuatilia sehemu ya nne ya simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Mpishi Muuaji Ndani ya Hoteli.